Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Audio iliyokuwa ikizungumza na wanafunzi katika kuwapa nasaha na kuwaelekeza katika yale atakayowanufaisha katika elimu yao na katika upande wa da'wa, kuifahamu da'wa sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika nyusia ilikuwa ni kuwatahadharisha kuwasikiliza ahlul bid'ah. Yamezungumzwa mengi juu ya audio hii, lakini amejitokeza mmoja katika mashekhe au al-allama au al-mufassir kama anavyosema mufassir wa Qur'ani, yeye katika darsa yake ya tafsiri akazungumza kuhusiana na nukta hii na akainasibisha moja kwa moja kwamba itikadi hii ya kuwakataza watu kuwasikiliza ahlul bid'a ni itikadi ya kishirikina, na akataja maneno mengi ambayo sisi tunaweka uporo maneno yale mengine ambayo yalikuwa yakizungumzwa, lakini tutataja nukta ya msingi katika yale aliyozungumza katika njia ya kielimu, kwa sababu ilikuwa nukta izungumzwe tu, hukumu ikoje ya kuwazungumza ahlul bid'a, na hawa waliozungumza ni watu wa bid'a au si watu wa bid'a, na redio hizi ni redio za bid'a au si redio za bid'a. Maana watu wengi wameshtuka, nasikia kuna redio Imani imetajwa mle, redio sijui gani. Sasa nyie hamjui kama watu wa maandamano wale, au maandamano sio katika bid'a, migomo katika dini au katika nchi sio katika mambo ya bid'a na mfano wa hayo. Sasa sisi tunataka tubainishe, tunamjibu huyu shekhe, Allah muongoze, atuongoze sisi na yeye pia, kama alivyotuambia dua, na sisi tunamwombea dua, kwa sababu yeye yupo katika batili katika hayo aliyozungumza. Ni upi msimamo wa maulama, ni upi msimamo wa ahli sunna kuhusiana na watu wa bid'a, na upi msimamo wao juu ya jambo la kuwasikiliza ahlul bid'a? Ametaja al-Imamu Sabuni rahimahullah katika kitabu chake Aqidatu Salaf, ametaja mu'taqadi ahli sunna na akataja aqida ya salafi ashabi alhadith, thumma dhakara mattafaqu alayhi jami'uhum, kisha akataja Shekhe Allah mrehemu al-Imamu Sabuni akataja yale ambayo wamewafikiana wote kwa ujumla wao, wa ajma'u alayhi, na wakakubaliana kwa kauli moja, min mawfiqihim min ahli alahwai walbid'a, juu ya msimamo wao walionao kwa watu wa matamanio na watu wa bid'a. Amesema Sheikh rahimahullahu ta'ala katika Aqidatu Salaf, mtu arejee katika kitabu hicho cha Al-Imam Sabuni na tabaa ya Al-Asima sahifa 315, anasema rahimahullahu ta'ala: wa hadhihi aljumal allati athbattuha fi hadha aljuz'i kanat mu'taqada jami'ihim, na haya mambo yote kwa ujumla ambayo nimeyathibitisha katika juz'i hii ilikuwa ndio itikadi yao wote kwa ujumla. Lam yukhalifu fiha ba'dhuhum, hawakupinga, hawakwenda kinyume katika itikadi hiyo baadhi yao. Bal ajma'u 'alayha kulliha, bali wote wamewafikiana juu ya itikadi hiyo. Wattafaqu ma'a dhalika 'ala alqawli biqahri ahli albid'a, na wakaafikiana juu ya hilo katika kauli ya kusema juu ya kuwafanyia uzito watu wa bid'a, si watu wa kuchekacheka nao. Wa idhlalihim, na kuwadhalilisha. Wa ikhzaihim, na kuwafezehesha. Wa ibadihim wa iqsaihim, na kuweka mbali, kuwaweka mbali na kuwatenga huko. Watabaudi minhum, na kujiweka mbali, kujiweka kando nao. Wa min musahabatihim wa muasharatihim, na kuwa mbali na kusuhubiana nao na kuambatana nao. Wataqarrubi ila Allahi azza wa jalla bimujabanatihim wa muhajaratihim, na kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla kwa kujitenga nao na kuwahama watu wa bid'a. Kushamjua mtu wa bid'a ashalinganiwa katika dini ya Allah usahihi wake, ile neema alikuja nayo mtume ile ambayo hapakuingizwa ndani yake mengine ambayo mtume na masahaba hawakuyafanya. Mtu akalinganiwa kisha akakataa, Kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla ili upate radhi ya Mola wako ni kuwa mbali na kujitenga na watu hao. Na akataja katika jumla hii aljamia, akataja msimamo wa ahli sunna wal jamaa kwa hawa watu wa bid'a, na akataja sehemu pia al-Imamu Shatibi, al-Imamu As-Sabuni katika Aqidatu Salaf akataja sehemu nyingine kuhusiana na muamala wao. Kisha akasema katika sifa za ahli sunna, wayabghadhuna au wayubghidhuna ahla albid'a, na wanawachukia watu wa bid'a, alladhina ahdathu fi ddini ma laysa minhu, wale ambao walokuja kuzusha katika dini mambo ambayo hayamo. Hawa ni nani? Hawa ni ahli sunna. Al-Imamu Sabuni sio akasema kwamba hii ni fikra ya Myahudi kuwaporomosha watu, la. Al-Imamu Sabuni ni katika maulama wale wa mwanzo mwanzo waliotangulia, au walikuwa wanatumiwa na Marekani hawa, au na hawa ni itikadi mbovu chafu. Wala yuhibbunahum, ahli sunna hawapendi watu wa bid'a. Jitu lishakuwa la bid'a, kishalinganiwa katika haki. Ana bid'a ya maandamano, ana bid'a ya kutufu makaburi, ana bid'a ya maulid, ana bid'a nyingine za migomo, ana bid'a, ana bid'a. Watu hawa ahli sunna hawapendi. Wala yashabunahum, wala hawasuhubiani nao, wala yasmauna kalamahum, wala hawasikilizi maneno yao. Sasa nyinyi ilikuwa mtuambie kwamba hawa si watu wa bid'a, hawa ni watu wa sunna. Na sasa kwa tunazungumza na wanafunzi, sasa mtaka wanafunzi wasikilize watu wa bid'a,
Dini hiyo wataifahamu vipi? Wataelewa vipi? Kwa hiyo itikadi ya ahli sunna wal jamaa, la yasmauna kalamahum, hawasikilizi maneno yao, wala yujalisunahum, wala hawakai nao pamoja, wala yujadilunahum fi dini, wala yunadhirunahum, wala hawafanyi nao mijadala katika dini, wala hawazozani nao. Wayarauna sauna adhanihim an samai abatilihim, anasema Sheikh rahimahullah, na wanaona jambo la kuhifadhi masikio yao kutosikiliza batili zao, allati idha marrat bil adhan wa qarrat fil qulub dharrat, batili ambazo zinapopita katika masikio na zikatulizana katika nyoyo zinadhuru. Sasa mtu anakuja akwambia, bwana wewe msikilize yoyote tu, si una akili unaamua. Sasa mbona hamwapi mashia katika msikiti wenu wakawa wanazungumza? Hamwachi makadiani? Mbona wale vijana wanaokufurisha watu, wenye kukufurisha viongozi, wenye kuhamasisha jihadi zisizokuwa na mwelekeo, mbona hamwapi katika misikiti yenu wakazungumza? Na watu wangapi wamedhurika leo kwa sababu ya kusikiliza watu wa bid'a? Wangapi katika vijana ambao wamewaasi wazazi wao wakatoka katika miji hii wakasema ni miji ya kikafiri, wakwenda wakaungana kuna fikra za kina Budurogo Allah mrehemu na wengineo. Sasa tukisema watu wasisikilize watu wa bid'a, haya ni maneno ambayo yapo ndani ya Qur'an, ndani ya Sunna, na ahlul ilmi wanayazungumza kama tutavyotaja ushahidi wake. Allati idha marrat bil adhan, maneno ambayo yanapopita katika masikio, waqarrat fil qulub, na yakatulizana katika nyoyo, dharrat hudhuru, wajarrat min alwasawasi walkhatarati alfasida bilfasida majarrat, na husababisha mtu kupata wasiwasi na fikra mbovu zenye kufisidi, zile ambazo zenye kupita katika nafsi. Wafihi anzala Allahu azza wa jalla qawlahu, anasema Sheikh rahimahullah, na ndani yake Allah kateremsha kauli yake aliposema, wa idha raaita alladhina yakhudhuna fi ayatina, na utakapowaona wale ambao wenye kuzama katika aya zetu, fa'arid anhum, wapuuze watu hao, hatta yahudhu fi hadithin ghairi, mpaka waingie katika mazungumzo mengine. Haya ameyataja al-Imam As-Sabuni katika Aqidatu Salaf, na aya ya Qur'ani akaitaja. Wa hadha, anasema Sheikh Raslani hafidhahullah, anasema wa hadha nassun qur'aniyun karimun yuhaddidu fihi rabbuna subhanahu sirata alhaqqi almustaqim fi muamalati ahli alahwa'i walbid'a. Na hii ni dondoo, aya ya wazi ya Qur'ani tukufu imekuja ndani yake Allah anaika ukomo Mola wetu njia anaiainisha ile njia iliyonyoka katika kuamiliana na watu wa matamanio na watu wa bid'a. Na katika aya hii anasema al-Imamu Shawkani rahimahullah alipokuwa akitaja aya hii, wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qaumi adh-dhalimin. Namwambia Sheikh al-Mufassir arejee katika tafsiri Imamu Shawkani rahimahullah, Fathul Qadir, katika mjaladi wa pili 100 sahifa ya 160 arejee.
Al-Imamu Shaukani kisha aseme kwamba
Al-Imamu Shaukani pia alikuwa na itikadi ya kishirikina, kwa sababu Al-Imamu Shaukani tutaona maelezo yake anayosema.
Anasema wa fi hadhihi al-aya maw'idhatun 'aziman liman yatasammahu bimujalasati al-mubtadi'ah alladhina yuharrifuna kalam Allah. Na katika aya hii kuna mauidha mazito, mauidha makubwa kwa yule ambaye mwenye kuiruhusu nafsi yake, mwenye kujiachia kukaa na watu wa bid'a, wale ambao wenye kugeuza maneno ya Allah, wayatalaabuna bikitabihi, na wenye kukichezea shere kitabu chake, wa sunnati rasulihi, na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wayarudduna dhalika ila ahwaihim almudilla, na hayo wakawa wanarejesha katika yale matamanio yao yenye kupoteza, wa bidaihimul fasida, wa bidaihimul fasida, na katika bidaa zao za ufisadi. Al-Imamu Shaukani rahimahullah, wewe si mfasiri wa Qur'ani, rejea katika Fathul Qadir uyakute maneno haya, halafu tuambie msimamo wako ukoje kuhusiana na Al-Imamu Shaukani. Je, na yeye ana itikadi ya kishirikina? Fa innahu idha lam yakun yunkiru alayhim, kwa sababu anasema Imam Shaukani, ikiwa yeye haipingi hiyo bid'a kwa wao mtu, wayughayiru ma hum fihi, na akabadilisha yale ambayo wako nayo katika bid'a, fa aqallu alahwali an yatruka mujalasatahum. Sasa tumezungumza habari ya kusikiliza tu, maulama anasema hata kukaa nao basi, ikiwa mtu hana uwezo, yeye si mtu wa kawaida, mwanafunzi mathalan hawezi kupambanua haki na batil katika hali ya kawaida, mtu ndo kwanza anatafuta ilmu au mtu wa kawaida, uchache wa kile ambacho anatakikana akifanye ni kujiepusha kukaa nao watu hawa. Wadhalika yasirun alayhi ghairu asir, na hilo jambo ni jepesi kwake, sio jambo zito. Waqad yaj'aluna hudhurahu ma'ahum ma'a tanazzuhihi amma yatalabbasuna bihi shubhatan yushabbihuna biha ala al-amma, anasema na huenda wakajalia kule kuhudhuria kwake mtu huyu si mtu wa sunna, akawa anahudhuria kwa wao, itakuwa jambo hilo ni katika kule kujiepusha na yale ambayo wao wanayachanganya ndani yake katika shubha ambazo wanawadanganya watu wa kawaida. Fayakunu fi hudhuri mafsadatun zaida ala mujarradi
samai lmunkar, itakuwa katika kule kuhudhuria kwake kuna mafsada ya ziada katika ule ukomo tu wa kusikiliza ule munkar. Hii ni itikadi ya kishirikina, tuambie. Kadhalika Allah katika aya nyingine anasema waqad nazzala alaykum, katika suratu Nisa aya 140, waqad nazzala alaykum fil kitab an idha sami'tum ayati llah yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi. Na pameteremka, Allah ameteremsha juu yenu katika kitabu kwamba pale mtaposikia aya za Allah zinakufuriwa na kufanyiwa mzaha, kuchezewa shere, basi msikae pamoja nao watu hao mpaka watapokuwa wamezama katika maongezi mengine. Innakum idhan mithluhum, mkibaki mtakuwa ni mfano wao. Inna Allaha jami'ul munafiqina walkafirina fi jahannama jamia, hakika ya Allah atawakusanya wanafiki na makafiri katika moto wa jahannam kwa pamoja. Alipokuwa akitafsiri aya hii Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika Aljamiu li Ahkami Alquran, rejea katika mjeledi wa tano sahifa ya 415. Tizama aya hii alivyokuwa akitafsiri al-Imam al-Qurtubi, halafu tuambie na huyu ana itikadi ya kishirikina. Anasema dalla bihadha ala wujubi ijtinabi ashabi al-maasi idha dhahara minhum munkar, imejulisha aya hii juu ya uwajibu wa kujiepusha na watu wa maasi yanapodhihiri kwa wao maovu. Lianna man lam yajtanibuhum faqad radhiya fi'lahum, kwa sababu yule ambaye hajajiepusha nao ameridhia matendo yao. Waridha bilkufri kufru, na kuridhia ukafiri ni ukafiri. Mtu akauridhia ukafiri, hii ni jambo la ukafiri. Allah amesema innakum idhan mithluhum, hakika nyie mtakuwa mfano wao. Fakullu man jalasa fi majlisin ma'siya wa lam yunkir alayhim, kila atakayekaa katika kikao cha maasi hakukataza watu wake juu ya maasi hayo, yakunu ma'ahum fil wizri sawa, atakuwa katika mzigo wa dhambi sawa. Wayambaghi an yunkara alayhim idha takallamu bil ma'siya au an yunkira, yatakikana mtu kuwakemea wanapozungumza maasi, waamilu biha, na wanapoyafanyia kazi. Fa in lam yaqdir ala al-nakiri alayhim fayambaghi an yaquma anhum hatta la yakuna min ahli al-aya. Na ikiwa hana uwezo basi yatakikana yeye awe naye mbali watu hao ili asijakaingia katika hii aya.
Wa idha thabata tajannubu ashabi almaasi, na itakapothibiti, anasema al-Imam al-Qurtubi, sikiza al-Imam al-Qurtubi anasema itapothibiti kujiepusha na watu wa maasi, kama marra, fatajannubi ahli albid'a wal ahwa'i aula, kujiepusha na watu wa bid'a na watu wa matamanio ni jambo lenye kustahiki zaidi. Kadhalika akasema tena, anasema waqala ammatu almufassirin fi muhkama warawa Jubair عن الضحاك قال, amesema dakhala fi hadhihi alaya kullu muhdithin fi ad-din ila yawm al-qiyama. Anasema pia wakataja kauli hiyo wengi katika wanavyuoni wa tafsiri katika muhkamatun. Kadhalika amesimulia Juwaibirun kutoka kwa Ad-Dhahhak katika matabiina, amesema dakhala fi hadhihi al-aya, ameingia katika aya hii kullu muhdithin, kila mzushi, fi dini, katika dini, ila yaumi al-qiyama. Je, hii ni itikadi ya kishirikina au mna yenu zimetajwa redio mnazozipenda? Hawa si ndio watu wanaohimiza maandamano katika jamii ya Kiislamu, wenye kuhimiza migomo, wenye kuwapa nguvu mashekhe wenye kuzungumza mambo hayo. Sasa kwa nini mnakuwa hatuelewi, yani mnatetea kitu gani, mnapinga kitu gani? Sisi tunazungumza itikadi ya Kiislamu, kujiepusha na watu wa bid'a, kutowasikiliza watu wa bid'a. Jambo hili ndani yake lipo ndani ya Qur'an, aya hizi tunazisoma na hawa wanavyuoni, sio kwamba ni itikadi iliyoletwa na Marekani au Myahudi. Hawa maulama ni watangu, hawamjui Marekani wala Muiraki sijui wa zama za leo. Sasa mtuambie hii ni itikadi ya kishirikina? Wewe ukitazama nususi hizi, ukitazama hizi nususi zipo kwa wingi, zinazungumzia hijrani almubtadi', kumuhama mtu wa bid'a, wa mujanabatihi, na kujiweka naye mbali kwa sababu ya ubaya wa bid'a zake na hatari yake katika dini ya Uislamu, na kule kupenya zile makala za ahlul bid'a katika nyoyo za watu. Wana sauti nzuri, wanavutia, wana maneno ambayo unayakuta mtu unajua kwamba hii ni batil, lakini mtu anapoipamba anaipamba katika ionekane sura ya haki. Halafu sisi tunachohitaji katika jamii, watu waelekeze katika tauhidi, watu waelekezwe katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na huku ndiko kunakotakikana Waislamu ili kupata neema na baraka katika miji yao. Miji imekuwa maisha magumu, kumekuwa uzito wa mambo kwa sababu ya bid'a zilizoenea. Dini imefanywa vichekesho tu leo. Mtu akiamua kukaa moyo wake umejaa machungu, anataka kucheka, anatafuta kaseti ya shekha anasikiliza, anacheka mpaka analia, mchezo umeisha. Hawa watu wanakufa na ushirikina, nyinyi mmekaa mnaochekesha watu. Sasa kuwasikiliza watu wa bid'a tunazungumza kabla hajibu hayo mengine hayo aliyozungumza, ikiwa tutajibu, lakini tunazungumza hukumu hii. Je, itikadi hii ni ya kishirikina? Mwenye kuzingatia kitabu cha Allah kadhalika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayekuta dini imejengeka katika misingi miwili. Kuna at-ta'sil wat-tahdhir. At-ta'sil wat-tahdhir, ta'silu al-haqi wa bayani, kuikazia haki na kuibainisha. Huu ni msingi katika misingi ya dini. Kadhalika at-tahdhiri min al-batil bikulli ashkalihi, kutahadharisha batil kwa namna zake zote. Sasa ikiwa mnataka watu tu kila anayeinuka akazungumza, watu wakacheka, watu wakafurahi, akawa mashuhuri, watu wanyamaze tu. Kaja huyu anamtukana Abubakar na Umar, kaja yule mwingine anamsema vibaya Uthmani radhiallahu anhu, kaja yule mwingine anapambana watawala, kaja huyu mwingine anakufurisha watu, kaja huyu mwingine anazua maulidi yake na bid'a zake, kaja huyu mwingine anataja maandamano, kaja huyu mwingine siasa. Watu wanyamaze tu, dini isifanywe mzaha. Kutakuwa kuna dini hapa? Yaani watu wa kawaida vipi wataweza kuifahamu dini kama hawajazungumzwa, kama hazikukemewa hizi bid'a? Na Allah ameyataja haya ndani ya Qur'an, na Allah ameyabainisha. Aya nyingi zimekuja katika Qur'ani kutaja msingi huu. Msingi wa dini ni at-ta'sil. Faman yakfuru bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa. Kwa hiyo yakfuru bit-taghut ay bikulli ma yu'badu min duni llah, akakikufuru kinachoabudiwa chote kisichokuwa Allah azza wa jalla. Kadhalika yu'minu billah. Kwa hiyo msingi miwili, at-ta'sil, kuibainisha haki, kugandamana na haki, na at-tahdhir, kutahadharisha watu juu ya uovu na mabaya yenye kufanyika
katika sehemu hizi. Hili ni jambo la msingi na hili ni jambo la muhimu kila Muislam kulifahamu. Kwa hiyo fatahdhiru min ahli zaigh wal bid'a wal hawa aslun min usuli dinina alhanif. Sisi tunakwambia kwamba kuwatahadharisha watu wa upotevu, watu wa bid'a ni msingi katika misingi yetu ya dini iliyotakasika, na huku kote ni hifdhu lisharia, kuihifadhi sheria ya Uislamu, kwa sababu watu walikuwa wanajua maandamano ni katika dini, wanaonekana baadhi ya watu wanafanya. Watu wanajua siasa ni katika dini, wanaonekana baadhi ya watu wanafanya. Watu wanajua kutufu makaburi ni katika dini, watu wanajua hizi ndevu sio katika dini, ndio maana watu mashekhe wanaonekana wanazikata. Kwa hiyo mkifuga ndevu ni watu wanajua kwamba ndevu ni katika dini. Sasa baada ya mtu kuzungumza mambo ya msingi, mambo ya maana, anaingiza watu katika itikadi ya kishirikina, alafu mtuambie tukasome China. Mtume hajazungumza maneno hayo ya uongo. Mtume akazungumza khalifu almushrikina wafiru liha wa akhfu shawari, fugeni ndevu. Hiyo ndio sunna ya Mtume, toeni masharubu. Hajatuambia tukasome China. Hadithi hiyo ni ya uongo aliosingiziwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika kuuhami Uislamu na itikadi zake potofu na watu wa matamanio, na kukaa na watu wa bid'a, ndani yake kuna mafsada mawili: sima'ul munkar bimujalasati ahli albid'a, na mafsada mengine tazidu ala hadhihi almafsada annaha tutakhadhu halu hadhihi sabila liiqa'i shubahati fi qubuli alaghrari alaghmari walawami min almuslimin. Jambo la kuwasikiliza watu wa bid'a la mafsada mawili. Ya mwanzo, mafsada ya mwanzo ni kusikia ule uovu kwa kule kukaa na watu wa bid'a, lakini kuna mafsada mengine yenye kuzidi mafsada haya, nayo ni kufanywa hali hii yao ndiyo njia ya kuweza kupenywa zile shubha katika nyoyo za vijana ambao ni watu wa kawaida katika dini. Wangapi katika watu wanaghurika? Leo mtu anamwambia bwana, sunna nguo yako hiyo usivuke chini, akwambia bwana shekhe fulani anafanya mambo haya, hayapo katika dini ya kutufu makaburi, mambo ya ushirikina, mtu akifa anaingia pabaya, mbona shekhe fulani anafanya? Sasa hizi bid'a zinakuwa kwa sababu ya watu kuziendea na kuwapa nguvu hawa mashekhe wa bid'a. Na haya hayajaanza leo, hii sio fikra ya itikadi ya shirikina. Haya wameanza masahaba ridwanullahi alaihim. Anasema kutoka kwa Thabit ibn Ajlan, Thabit ibn Ajlan kama alivyotaja haya Al-Ma'rifa wa Tarikh, kadhalika al-Imam al-Lalakai akataja katika Sharh Sunna, haya ndio anayotaja. Anasema adraktu nasan, adraktu Anas ibn Malik wa ibn al-Musayyib wal-Hasan al-Basri wa Sa'id ibn Jubair wash-Sha'bi wa Ibrahim an-Nakhai wa Ata ibn Abi Rabah wa Tawusan wa Mujahid wa Abdullah ibn Abi Mulaika والزهري ومكحولا والقاسم أبا عبد الرحمن وعطاء الخراساني وثابت البناني والحكم بن عيينة وأيوب السجستاني وحمادا ومحمد بن سيرين وأبا عمر وأبا عامر وكان قد أدرك أبا بكر الصديق. نهوي أبا عامر alikuwa amemdiriki Abu Bakr as-Siddiq ويزيد الرقاشي وسليمان بن موسى كلهم يأمرني بالجماعة وينهوني عن أصحاب الأهواء. Toka Anas ibn Malik, Anas ibn Malik na Sa'id ibn al-Musayyab, Al-Hasan al-Basri. Sasa hawa tuambiwe wana itikadi za kishirikina, walikuwa wote hawa wananikataza kukaa na watu wa bid'a. Kadhalika akataja katika Al-Ibana katika mjaladi wa pili sahifa 444 anasema lau kana nani Mufaddal ibn Muhalhal au Muhalhil, anasema lau kana sahibu albid'a idha jalastu ilayhi yuhaddithuka bibid'ah hadhirtahu, au idha jalasta ilayhi yuhaddithuka bibid'ah hadhirtahu wa fararta minhu, walakinahu yuhaddithuka biahadithi sunna fi buduwi majlisihi thumma yudkhilu alayka bid'atahu fala'allaha talzam qalbaka famata takhruju min qalbika. Anasema laiti ingekuwa mtu wa bid'a unapokaa naye anakuhadisia hadithi za Mtume au anakuhadithia yani katika bid'a yake, ungekuwa unamhadhari na unamkimbia, ingekuwa ni kheri. Lakini unapokaa naye anapokuhadithia hadithi za Mtume, anaanza katika kudhihirisha kwenye kile kikao chake maneno mazuri, kisha anaingiza juu yako bid'a, Huenda ukalazimika nayo. Mtu anakuchanganya, anaanza maneno ya Mtume, qala Allah qala Rasul, kisha anaingiza bid'a yake. Sasa hawa watu wasisikilizwe, watu wa maandamano wasisikilizwe, watu wa siasa wasisikilizwe, watu wenye kuleta mizozo ya kugombana watawala, khuruji, makhawariji wasisikilizwe, watu wa maulid wasisikilizwe. Si ndio watu wa bid'a? Au kuna watu wengine wasio kwao? Hebu tubainisheni nani watu wa bid'a, tubainisheni nani watu wa bid'a. Na maneno mengi wallahi, yani hii ni ujala tu, nimeifanyia haraka, lakini haya yalikuwa nakaa mihadhara miwili mihadhara mitatu nazungumza hukumu ya Muislamu kuwasikiliza watu wa bid'a. Mmeumia kwa mambo yenu, mmeumia kwa sababu ya dini. Anatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa machafu, hatusikii watu kuinuka. Wanatajwa masahaba, misikiti ipo Kwerekwe, sijui wapi hapo ya Mashia, wanakufurishwa masahaba. Mama Aisha radhiallahu anha anatajwa kwa uovu kwamba ni mzinzi. Mbona tukusikia maneno mkizungumza kwamba mna ghira ya dini, mkawataja Mashia, mkawasema vibaya Mashia, mnaogopa? Sasa ametajwa majina ya watu tu, redio mnazozipenda ikiwa zimekaa katika milengo ya kutetea bid'a, basi tazungumzwa tu. Sasa tunazungumza ibtighaa wajhi llah, kwa kutafuta radhi za Allah azza wa jalla, kwa kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Anataja katika sharhi usuli sunna, usuli al-i'tiqad al-Imam ya Imam al-Lalakai, anasema Habib ibn Abi Az-Zarbaqani rahimahullah, kana Muhammad ibn Sirin idha sami'a kalimatan min sahibi bid'a wada'a isba'ayhi au usbu'ayhi au asba'ayhi muthallath fi udhunayhi. Al-Imam Muhammad ibn Sirin, mnamjua Muhammad ibn Sirin, alikuwa anapolisikia neno moja tu la mtu wa bid'a anaweka vidole vyake katika masikio yake mawili. Thumma qala, kisha anasema la yahillu li an ukallimahu hatta yaquma min majlisi, siwezi mimi kumsemesha mpaka huyo atoke katika kikao chake. Uzito wa watu walivyokuwa wakifanya hii bid'a katika nafsi zao, haina nafasi hata neno mtu atake kusikia la watu wa bid'a. Leo mmekaa mtu anacheka tu.
Watu wa bid'a anawasikiliza, watu wa maandamano anawasikiliza, watu wa takfiri anawasikiliza na mfano hayo. Anasema Abdallah, sahaba wa Mtume Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, man ahabba an yukrima dinahu falyatazil mujalasati ashabi alahwa fa inna mujalasatahum alsaqu min aljarb. Huyu sahaba wa Mtume Abdallah Ibn Mas'ud anakataza mtu akiwa anaikirimu dini yake ajitenge kukaa na watu wa bidaa, mambo yao yanaathiri mtu ajitenge kukaa na watu wa bidaa. Kadhalika maneno haya akataja Abdallah ibn Abbas, maneno ya Abdallah bin Mas'ud katika kitabu al-Bid'a wan Nahy anha libni Waddah. Kadhalika kwenye kitabu cha Al-Ibana akataja athari ya Abdallah ibn Abbas, anasema la tujalis ahla al-ahwa fa inna mujalasatahum mumridhatun lilqulub au mumarridhatun lilqulub. Maneno haya yako mengi sana, maneno ya ahlul ilmi juu ya kukataza kusuhubiana na watu wa bid'a, kusikiliza maneno ni mengi sana. Sasa sisi nitaka tuambie kwamba hawa waliokataza kuwasikiliza watu wa bid'a, hawa maulama waliotoa istinbat za aya, wasi mufassir, hawa maulama waliotoa istinbati za aya juu ya uharamu wa kuwasikiliza watu wa bid'a, juu ya uharamu wa kukaa na watu wa bid'a, hawa itikadi yao ni ya kishirikina. Walikuwa wao hawajiamini vizuri kwamba watu waachwe huru wasikilize kokote alafu watapambanua. Walikuwa hawana itikadi hiyo. Kuna maneno mengine mtu anazungumza hajui hukumu yake yanaishia katika sura gani, kwa sababu hii ni itikadi ya masahaba, itikadi ya matabiina, uharamu wa kuwasikiliza watu wa bid'a. Na sisi alikuwa tunazungumza na watu wa sunna, wewe si mtu wa sunna, ndivyo alivyozungumza. Sasa mtu wa sunna asikilize watu wa bid'a. Sasa nyewe kama si watu wa sunna inawauma nini? Hii ni sehemu tu. Haya maneno ya maulama yako mengi, maneno ya ahlul ilmi yako mengi, mpaka kina al-Imam Shafi'i na wengineo waliokuja wanazungumza uharamu wa kuwasikiliza watu wa matamanio, kujitenga nao, kuwa mbali nao, mtu kuhifadhi dini yake.
Sasa tuthibitishiwe, hii ni itikadi, hii ni itikadi ya kishirikina au kuna kitu gani? Sasa tukisema tambua kwamba maneno makali, hawana hikma, lakini watu wameweza kuzungumza. Tuwe wa kweli katika mazungumzo. Kuna mtu aliandika katika gazeti, hapo hapo Zanzibar, kuna masalafi bandia, wakanyamaza kimya watu. Lakini tukizungumza sisi kujitetea, utasikia haya mambo hayana maana, yashapitwa, mizozo ya nini, tuwe kitu kimoja. Kuna shekhe alizungumza kwenye redio, anaulizwa hawa salafi na ahli sunna ndo nani, ansari sunna sijui, akazungumza maneno mengi, hawa wanafanya hivi wanafanya hivi, mpaka Sheikh Nasr hakusalimika, mpaka dola ya Saudia haikusalimika. Kimya usikii. Lakini wakizungumza, tukizungumza sasa utasikia sasa, jamani, hayana faida, watu wakae pamoja, maadui. Wa in ta'udu na'ud.
Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.